Kizunguzungu na kichefuchefu, anakuambia ngoja nikapumzike sebuleni, nitakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningesikia wanawake wakimshangilia Mungu kwa makofi mengi na vigelegele sana. Tukijua nafasi zetu wanawake na tukasimama kwenye nafasi yetu. Amesema Pastor Amina, anza na chochote. Anza kuwa mchicha, utakuja kuwa mbuyu. Anza. Wewe ndo una miguu, wewe ndo una mikono. Kwa hiyo hata wewe una nafasi kubwa ya kumuongoza mwanaume, ya kwamba baba tembea huku, baba pita njia hii, alafu yeye macho yake anakuambia ila nikipita hapa kweli nitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana leo wanawake wote tumevaa mavazi meupe, lakini wababa wamevaa za rangi rangi, kuonyesha kwamba hata mwanamke moyo wake ni mweupe. Mwanamke ana huruma mahali popote. Mwanamke ana huruma kwa wagonjwa. Mwanamke ana huruma kwa mwanamume. Mwanamke ana huruma kwa watoto. Mwanamke ana huruma kwa wasiojiweza.
Hallelujah.
Sasa mwanamke unayeshangilia, nikuulize swali. Una huruma katika kazi ya Mungu?
Aha.
Haleluya! Haleluya! Una huruma katika kazi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna wamama wanainama. Acha kama ulikuwa hujajua, nikuelekeze leo. Wewe ukisimama sawa sawa, kazi ya Mungu itasonga. Nilisoma kitabu kimoja cha Mathayo, imeandikwa Yesu wakati amefufuka, wa kwanza kwenda kaburini ni wanawake. Wanaume walikuwa wamelala. Inawezekana walikuwa wako kwenye bao na vilabu vya pombe, sijajua. Lakini asubuhi na mapema wanawake walitoka, na Biblia imeandikwa hivi, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili, wote walikuwa wanaitwa nani? Muulize jirani yako, wewe unaitwa nani? Kumbe tunakosea. Ukiulizwa unaitwa nani, anasema Elizabeth, Raima, Angresina, Amina. Kumbe wanawake wa ufunuo wote tunatakiwa kuitwa ufunuo.
Amen.
Ndio maana waliokwenda kuangalia kaburi la Yesu asubuhi walikuwa wote ni Mariamu Magdalena na wa pili, wote ni nani? Mariamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Adamu alipotolewa ubavu akatengenezwa mwanamke, hakutoa majina mengi, alisema huyo ataitwa Hawa kwa sababu atakuwa ni mama wa wengi, wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nina imani tumekuwa wa kwanza wana ufunuo kuadhimisha siku ya wanawake. Tuwe wa kwanza kujenga kanisa letu, tuwe wa kwanza kuwaleta watu kwa Mungu, na tuwe wa kwanza kumhudumia baba yetu. Pastor Amina alisema hivi kwamba unajua mwanamke unakuwa una nafasi kubwa na umeitwa ni jeshi. Je, unatumiaje hiyo jeshi? Hakuna jeshi linalolala ndani. Mwanajeshi saa zote yuko vitani. Si kama umenielewa sawa sawa? Haleluya, haleluya. Biblia imeandikwa mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake. Alafu akasema wa mwanaume isheni na wake zenu kwa akili. Sasa mpumbavu na asiye na akili nani zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. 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 Asi ni siku ya mama. Usianze kusema sasa Pastor Amina naye ameamua kukuomba anaongelea ongeleaje. Na kufundisha hivyo. Na kufundisha hivyo. Ndio maana unakuta ambaye huyu dada unajua alikuwa anauza mchicha.
Amepata pataje mwanaume? Huko huko kwenye mchicha. Huko huko. Huko huko wapi? Kwenye mchicha. We msubiria wa benki. Yaani wa benki atoke kwenye wa kiti cha pili, meza ya pili ofisini kwa akutafuta Tandale. Haleluya. Hiyo haipo. Wa benki ndugu atamtafuta wa benki mwenzake, kwa sababu anajua mwisho wa mwezi wote wanasimama wapi? Dirishani. Wewe umekaa tu unakula ugali wa shikamoo, eti mimi namsubiria wa benki. Achana na hayo mawazo potofu ukiwa mwanamke. Ukiwa mtoto wa kike simama wewe kama wewe. Jisimamie, tafuta wewe. Usiogope wapi unapita. Usiogope watu watakuchukuliaje. Usiogope kwamba utaonekanaje. Acha uonekane wanavyokuona kwa wakati huo. Ila kuna wakati watakuona kivingine. Kuna wakati watakuona kwa heshima. Kuna wakati watakuona kwa uthamani mkubwa na watakutafuta. Sema amen. Watakutafuta. Jisimamie. Kama mwanamke mmoja jina lake Hana alijisimamia yeye kipindi anatafuta mtoto. Alikuwa anatoka Rama kwenda Shilo, kwenda kuabudu. Hiyo yote alikuwa anatafuta haja ya moyo wake. Mungu amfungue tumbo lake. Alichekwa na mke mwenzake mwenye watoto wengi, na watoto wa Penina hawakuhesabika. Kwa nini hawakuhesabika? Hawakuwa na kibali mbele za Mungu, ndio maana hawakuhesabika. Hana akasimama kama mwanamke, akateseka kama mwanamke, anatoa sadaka zake mwanamke, analia mchana na usiku, anamlilia Mungu mpaka akaonekana kwamba amelewa, lakini kumbe Hana akamwambia, mimi sikulewa, bali nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Nikwambia ukweli, ukiwa mwanamke ukisimama mbele za Mungu kupitia hitaji lako unalolihitaji, nikwambie Mungu lazima kujibu haja ya moyo wako kwa kupitia nguvu ulionayo ambaye Mungu amekukirimia kama mwanamke. Nikwambie ukweli, kuna mahali utafika. Nikwambie ukweli, kuna mahali utaenda. Nikwambie ukweli, Mungu atakuvusha na atakupa haja ya moyo wako wewe. Atakupa. Amwambie, mbona umelewa? Achilia mbali divai yako. Akamwambia, mimi sikulewa, sijalewa, bali nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Unapotakiwa ukiwa mwanamke uimimine roho yako mbele za Bwana kupitia hitaji lako unalolihitaji. Nakwambia usimwache Mungu. Nguvu yako inatokana na Mungu. Yeye ndo ameiweka Mungu, na hiyo nguvu ifanye kazi kupitia Mungu. Imimine roho yako mbele za Mungu. Ukiambiwa kuimimina roho, sio kumimina kama maji. Jiachilie mbele za Mungu. Mwambie Baba, nahitaji ufanye wewe. Kwa akili zangu siwezi, ila nahitaji ufanye wewe. Kwa uwezo wangu siwezi, ila nahitaji ufanye wewe.
Nikuombe ukae. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu aliyetupa uhai wote na akatuwezesha kufika mahali hapa asubuhi ya leo. Lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu ambaye ametupa kibali kuwepo leo wa mama tukiwa tumevaa mavazi meupe, ni kwa ajili ya utukufu wake. Baba, asante. Uwepo wako ni mkubwa kwetu, bila wewe hatuwezi, kwa sababu wewe ndiye kiongozi wetu wote. Maana mwanamke ni kanisa, si ndio? Kwanza kabisa kanisa ni mwanamke, lakini lazima awepo mwanaume wa kuongoza kanisa ambaye ni baba yetu Kristo aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kusimama pamoja na sisi. Lakini nikirudi mwilini ni kwamba tuko katika siku ya wamama leo. Inawezekana tungeweza kusherehekea Jumanne, lakini baba yetu ametupa kibali leo. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru sana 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 kwa sababu ametupa nafasi ya leo. Ilikuwa ni nafasi yake. Nimshukuru kiongozi mama yetu, Mama Mashanga.
Nimshukuru wazee wa kanisa wote ambao mko mahali hapa. Niwashukuru waangalizi wote, lakini zaidi nimshukuru Raima aliyesimama mahali hapa. Ametupa maneno mazuri sana ambayo naamini yametujenga. Ni washukuru watu wote waliofika mahali hapa. Najua kila mmoja aliyeko mahali hapa, hata kama sio mzee wa kanisa, sio mchungaji, sio mwinjilisti, lakini Mungu ana makusudi na yeye. Kila mtu ambaye Mungu amemkusanya kumleta mahali hapa ana makusudi na yeye, na alimjua kabla sisi hatujamjua. Kwa hiyo ukiwepo mahali hapa, hata kama haujapewa cheo chochote, wewe jua ni mwenye cheo, kwa sababu mwenye cheo amekwisha kukujua. Haleluya, haleluya. Wewe ni mwenye cheo kwa sababu alikujua mwenye cheo na akakuleta mahali hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wamama kama kawaida tunavyosema ni jeshi kubwa, hakika ni jeshi kubwa. Na hata ukiangalia kanisani wamama ni wengi kuliko wababa. Wamama ni wengi kuliko wababa kwa sababu gani? Wamama wana nguvu katika familia zao. Mama akisimama, sio kwa sababu kwamba matatizo yanapotokea yanakuwa ni ya mama peke yake, lakini mara nyingi sana mwanamke ndiye anayeona afanye nini au aende wapi ili aweze kutatua tatizo. Mara nyingi sana wanawake ndio wanaokuja kumtafuta Mungu, au wanawake wengi ndio wanaenda kwa waganga. Lakini anapoenda kwa waganga si kwa sababu, ni kwa sababu hajajua msaada uko wapi, ila yeye anajua kwamba mahali anapoenda kuna msaada. Kwa hiyo ni siku njema kabisa ya kujidai. Watumishi wa Mungu waliotangulia mahali hapa kwa kweli wametufundisha sisi wanawake kujitambua. Na ninaamini mwanamke aliyeko mahali hapa anajitambua. Angekuwa hajitambui asingekuwa mahali hapa. Mwanamke ambaye hajitambui yuko kwa waganga leo, lakini mwanamke anayejitambua yuko mahali hapa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hebu tumshangilie Mungu wa mamlaka kwa makofi na vigelegele. Sio kazi rahisi, ni kwa sababu wanawake tunajitia ujasiri. Sio kazi rahisi kusimama mahali hapa baba akiwepo, unaweza ukakosa la kusema, lakini kwa sababu ametupa kibali cha kusema, lazima tuseme. Niseme tu kwamba kuna nguvu ndani ya mwanamke. Mwanamke anafananishwa na Roho Mtakatifu. Mungu akasema sio vyema mwanaume awe peke yake, akamtengenezea mwanamke. Ni kwa sababu alijua kwamba kuna mambo kadhaa ambayo hawezi kuyafanya mwanaume, ni lazima mwanamke awepo. Kwa hiyo mara nyingi sana mimi ninapingana na andiko la barua ya Paulo, anasema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Mimi napingana kwamba mwanamke sio kiumbe dhaifu. Sijui wanawake mpo? Ni kweli wanawake ni viumbe dhaifu? Hakuna kiumbe chenye nguvu kama mwanamke. Mimi naamini mwanamke ana nguvu kuliko mwanaume. Haijalishi mwanaume ana nguvu ya kuweza kukupiga ngumi ukatoa meno, lakini katika nguvu za kimungu mwanamke amepewa nguvu. Mwanamke, mtumishi wa Mungu aliyetangulia mahali hapa amesema kwamba mwanaume ni kichwa, lakini mwanamke ni mwili mzima. Kwa hiyo pasipo macho hatuwezi kufanya chochote, lakini kuna watu wanafanya vitu na hawana macho wanafanya. Si ndio? Si kuna watu wanafanya vitu na hawana macho, lakini pia kuna watu wanafanya vitu hawana mikono, na kuna matajiri hawana miguu. Kwa hiyo lakini ukimwangalia bado utamuona ana upungufu. Si ndio watumishi wa Mungu? Kwa hiyo kwa sababu Mungu amemuumba mwanamume na mwanamke kwa sura yake, tunategemeana. Na pasipo mwanamke mwanaume hawezi kuitwa mwanaume, na pasipo mwanamke mwanamke hawezi kuitwa mwanaume. Kwa hiyo tuko katika siku ya leo kusema kwamba mwanamke ana nguvu kwa sababu gani? Naweza kusema mwanamke ana nguvu kuliko mwanaume kwa sababu Mtumishi wa Mungu amegusia nani, mchungaji Amina, kwamba vijijini wanawake walikuwa na uwezo, ana uwezo wa kubeba mimba, akabeba kuni na bado akaweka jembe begani, na bado akatembea, akaenda na mume wake, wote wametoka shambani. Wakifika nyumbani mwanaume anachukua kiti anakaa, lakini mwanamke akishatua mtoto na akatua kuni anaingia jikoni kupika. Mwanamke ana nguvu, anafanya mambo mengi kuliko mwanaume. Na Mungu ametupa nguvu nyingi sasa hivi, mwanamke anafanya kazi hata za mwanaume. Kama anaweza kujenga, akabeba tofali, akaweza kufanya mambo yote ya kiume, bado mwanamke ana nguvu. Lakini Mungu hakumpa mwanaume kubeba mimba. Hapo ndipo tunapowazidi nguvu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hapo ndipo wanaume tunapowazidi nguvu, kwamba yeye mwanaume hawezi kubeba mimba, lakini mwanamke anaweza kujenga, mwanamke anaweza kufanya kazi na akajenga majumba. Kwa hiyo tuna kitu ambacho tunawazidi wanaume. Haleluya. Unaweza kukuta kuna nyumba ya mwanamke lakini hakuna mimba ya mwanaume. Mwanamke jishangilie kwa makofi na vigelegele. Mara nyingi sana wanawake wamesema ni viumbe dhaifu, lakini sio viumbe dhaifu. Mwanamke akilegalega hakuna familia. Lakini tumeziona familia nyingi zilizotelekezwa na bado watoto walisimama, na bado watoto waliendelea, na bado watoto walisoma, na bado watoto walipata ufahamu. Lakini mwanamume akishatelekezwa lazima watoto wakose mwelekeo. Hata kama ana pesa, wakati mwingine atatafuta namna gani apate faraja na pesa zake, na zizo pesa ataanza kutawanya, kwa sababu anatafuta faraja vile vile ya mwanamke aliyetoka nyumbani. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu bado. Haleluya, haleluya. Mwanamke ana uwezo wa kusema mimi siolewi, naishi na watoto wangu mpaka. Anaweza. Lakini mwanaume hawezi. Tunakubaliana. Hata kama wanaume wasipokubali, lakini naamini kwamba 80% mwanamke akilegalega hakuna nyumba, hakuna familia, hakuna maendeleo, hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Hawana uchungu mkubwa kwa watoto kwa sababu hawajawahi kulala leba, hawajawahi kutema mate, hawajawahi kutapika, hawajawahi kulala na vichomi. Atakuhurumia, atakupeleka hospitali, lakini hakuna mtu aliyewahi kusikia maumivu ya mke wake tumboni, jinsi mtoto anavyofanyaje, anavyogeuka geuka, hayupo. Ndio maana Biblia imeandikwa hivi, mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mamaye, lakini mtoto mwenye akili ni furaha ya babaye. Baba mtoto akiwa sawa sawa amenyooka, huyo ndiye mtoto. Lakini mama mtoto yoyote lazima atamkusanya, awe hana akili, awe ana akili, hakuna namna, kwa sababu amelala tumboni mwake. Ukiona mtoto anakusanywa na baba, ni kwamba kuna nguvu ya mama. Mama anasema ni mtoto wetu, hamna namna, tumsaidieje, tufanye nini? Kwa sababu ni nini? Ni wa kwetu. Lakini akishakuwa na tatizo dogo, ni wa kwako. Yaani huyu akili zake ni kama za mama yake. Yaani huyu mimi naona kama hizi akili ni za kwa mjomba. Yaani matatizo yote yanarukiwa kwa nani? Kwao na mama. Maana wenyewe wanaamini wana akili zote. Lakini Mwanamke ana nguvu. Haleluya.
Kima chake chapita kima cha marijani.
Kima cha mali. Mke mwema ni mtu ambaye yani hafananishwi. Anapita kimo cha nani? Cha marijani.
Moyo wa mumewe humwamini,
Moyo wa mumewe humwamini,
wala hatakosa kupata mapato.
wala hatakosa kupata mapato.
Humtendea mema wala si mabaya
Humtendea mema wala sio mabaya
siku zote za maisha yake.
siku zote za maisha yake.
Hutafuta sufu na kitani,
Hutafuta sufu na kitani,
hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Afanana na merikebu za biashara,
Anafanana na melikebu za biashara.
huleta chakula chake kutoka mbali.
Melikebu za biashara huwa zinaleta chakula chake kutoka mbali.
Tena huamka
Tena huamka
kabla haujaisha usiku.
kabla haujaisha usiku.
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula.
Mwanamke huyo lazima, mwanamke ambaye ni mwanamke mwenye familia yake hawezi kulala kabla ya watoto hawajalala. Mimi naamini mwanamke yuko mahali hapa, lazima ahakikishe watoto wamelala, baba amelala, milango imefungwa, na bado ataamka mapema kabla baba hajaamka, na ataamka, ataamsha hata watoto wake, ataenda kufanya kazi zake.
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
na wajakazi wake sehemu zao.
na wajakazi wake sehemu zao.
Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu.
Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu.
Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi,
Anajifunga nguvu viunoni kama mshipi,
hutia mikono yake nguvu.
hutia mikono yake nguvu.
Huona kama bidhaa yake ina faida,
Huona kama bidhaa yake ina faida.
taa yake haizimiki usiku.
Taa ya mwanamke haizimiki usiku. Ukiuliza wanaume wanaoamka saa 9 hapa, tutapata wachache. Lakini naamini kabisa wanawake wengi ndio wanaoamka usiku kwa ajili ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya familia, ilinde kanisa lako, huduma yako isonge mbele. Wanawake ni wengi ambao wanaamka usiku. Lakini kwa sababu mimi naamini wanaume inawezekana wanafanya kazi nzito kuliko wanawake, ndio maana unakuta mara nyingi sana wana maombi ni wanawake. Kuna mtu amecheka hapa nahisi mama ndo anaamkaga usiku. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwanamke usijidharau. Pia haijalishi hata kama wewe ni mwanamke. Unajua tunazungumzia mwanamke, inawezekana kwamba mwanamke akiwa na mume wake, lakini tunazungumza pia na mwanamke ambaye yuko mwenyewe na familia yake. Yupo mwanamke yuko hapa, ana watoto wake, anawalea yeye na anawahudumia yeye, lakini bado watoto wake wamesimama imara. Kwa mimi ninachoamini kwamba mwanamke ana nguvu. Hata baba, nafikiri siku ya wanaume naye atasimama atasema nguvu ya mwanaume.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.